Thank you, ladies and gentlemen, members of the press. We really appreciate your time and commitment. We are humbled by your participation and commitment toward the process of actually publishing and airing credible voices in the society, especially here in Mombasa. So on behalf of Manyatta Africa and all the creatives that the institution and the partner organizations, we want to issue an immediate press release today concerning the scheduled validation process or validation meeting hosted by the Creative Economy Taskforce under Mombasa County government. So I hereby want to take this opportunity on behalf of Manyatta Africa to read the statement as follows. Manyatta Africa welcomes the work undertaken by the Mombasa County Creative Economy Taskforce and commends the county government of Mombasa for initiating an important process aimed at strengthening the county's creative economy. The establishment of the task force represents a significant opportunity to position the creative economy as a driver of employment, enterprise development, cultural preservation, tourism innovation, and inclusive economic growth. We acknowledge the commitment of the task force members and stakeholders who have contributed their time, expertise, and perspectives throughout this assignment. However, as the task force prepares to conclude its work, Manyatta Africa believes that this moment also presents an opportunity for public accountability. Beyond celebrating the process, stakeholders deserve a clear understanding of what has been achieved, what challenges were encountered, and how the recommendations will be translated into measurable action. Manyatta Africa therefore encourages the task force to address several important governance and implementation questions during the validation process and in the final report. 1. To what extent were the approved terms of reference fully implemented, and how are they reflected in the final recommendations? 2. What evidence demonstrates that each mandate assigned to the task force has been achieved? 3. What institutional, technical, and operational or financial challenges did the task force encounter during its assignment, and what lessons can be drawn for future county policy processes? 4. Which county departments, institutions, and partners will be responsible for implementing the recommendations after the task force completes its work? 5. What timelines, financing mechanisms, and coordination arrangements are proposed to ensure implementation does not end with public participation of the report? 6. What monitoring, evaluation, learning, and accountability framework will be established to measure progress and report back to the public? Last but not least, how will stakeholder submissions and memoranda be considered and reflected in the final report? Manyatta Africa further observes that while consultations with institutions and organized stakeholders are important, the long-term success of Mombasa's creative economy will depend on sustained engagement with grassroots creatives across all 6 sub-counties. Musicians, filmmakers, photographers, poets, artisans, fashion designers, community theater groups, digital content creators, visual artists, cultural practitioners, and community media practitioners continue to shape the county's economy, identity, and should remain central to implementation. We therefore encourage the county government to institutionalize continuous engagement with the creative sector beyond the lifespan of the task force through structured dialogue, collaboration, partnerships, and regular public reporting on implementation progress. Manyatta Africa believes That the true success of Creative Economy Taskforce will not be measured. I repeat, the Creative Economic Taskforce will not be measured by completion of the report, but by the extent to which its recommendations lead to practical reforms, increased investment, stronger institutions, and improved livelihoods for creatives across Mombasa County. As a civil society organization working in the creative arts, community development, research and policy advocacy, Manyatta Africa remains committed to constructively engaging with government, creative practitioners, academia, the private sector, and development partners in advancing an inclusive, transparent, and sustainable creative economy. Ladies and gentlemen, tomorrow's validation forum, dated 23rd July 2026, should therefore mark not the end of the conversation, but the beginning of a shared commitment to implementation, accountability, and continuous public participation. This is the end of our statement, and we are looking forward to a constructive engagement tomorrow. Pengine kwa kueleza tu kwa lugha ya Kiswahili, lugha ya nadhari, ni kwamba kama shirika la Manyatta Africa na wasanii chini na pia vile vile na washikadau ambao tunafanya nao kazi kwa karibu, tumechukua fursa ya leo hii tarehe 22 kuja kuongea na vyombo vya habari, waandishi wa habari, ili kuweza kutoa sauti yetu kuhusiana na mchakato mzima wa kuweza kutengeneza ripoti ile ya wasanii katika ukanda wa Pwani, hususan hapa Mombasa, kupitia lile jopo kazi ambalo liliweza kuteuliwa na mstahiki gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir mwaka wa 2014 mwezi wa 12. Sasa hivi ni takriban miezi 19, tunaona kwamba tumeletewa nukuu, tumetupiwa katika mitandao kuelezwa kwa umalifu kwa mujibu wa katiba, kupewa fursa ya kuweza kuitazama kwa undani ile ripoti ambayo siku ya kesho imepaniwa kwenda kuelezwa, kuchanganuliwa zaidi katika ukumbi wa Swahili Pot, tukiwa na jopo lile. Kwa hivyo kama shirika tulikuwa na machache ya kusema kwa sababu tumeweza kuingilia kiundani ripoti ile, tumeweza kuitathmini na kuisoma kwa ufasaha na kugundua kwamba hili ni mchakato muhimu sana kwa wasanii wote na creatives wote, hata watu wanaotumia mitandao katika gatuzi ya Mombasa. Ni fursa kuu ya kuweza kujenga muundo msingi wa kuweza kufanya mabadiliko ama kuunda sera mpya za kuweza kuwezesha uzalishaji wa ajira katika sekta hii ya sanaa. Kwa hivyo tumezungumza machache, mojawapo ni kwamba tunapongeza sana jopo kazi hili linaloongozwa na kaka yetu Ali Manzu, pia vile vile na washikadau wengine, na pia vile vile gatuzi ya Mombasa kupeana fursa kwa mara ya kwanza kwamba wasanii waweze kukaa kwa pamoja na kuweza kutathmini njia ya kutengeneza safari ya kuweza kujisimamia na kuhakikisha kwamba sanaa haichukuliwi kama jambo lingine lolote la ovyo, bali inachukuliwa kama kitega uchumi na nafasi muhimu ya kuzalisha manufaa kwa vijana na umma kwa ukamilifu. Kwa hivyo tunasema kwamba zoezi la kesho, kwanza tunahimiza washikadau wakiwemo viongozi wa sanaa pale mashinani waweze kujitokeza. Kwa mujibu wa ripoti hii tumeweza kunukuu kuona kwamba washikadau walio katika taasisi na pia shirika waliweza kuhusika kuweza kutengeneza memorandum au waraka kuweza kujieleza kuhusiana na wapi tuelekee kama wasanii. Lakini tunagundua kwamba kwa mujibu wa katiba mwaka 2010 inaangazia masuala zima ya ugatuzi. Twende mashinani, tunaona kwamba wasanii wa pale mashinani, vijijini, katika wadi, huenda wakawekwa pembeni, huenda wasihusike kamilifu katika zoezi hili kwa sababu ya mbinu inayotumika kuweza kufanya. Tunatamani kuona kwamba zoezi hili litafanyika katika Njia iliyo sawa kwa mujibu wa katiba na public participation, kuhakikisha kwamba jopo kazi hili linafika mpaka mashinani, kila kijiji ikiwezekana, ama kama haiwezekani basi waweze kufika katika wadi ili wale wasanii na creatives wote waweze kuparticipate katika process hii. Kwa hivyo zoezi la kesho si mwisho, isiwe kwamba ni mwisho wa kusawazisha ripoti hii, bali hiyo ni mwanzo wa kupeana nafasi na fursa ya kila mtu aweze kujumuika. Pia vile vile tungependa kupata kuelewa zaidi, sio swala tu la kutoa ripoti peke yake ambayo imeweza kutengenezwa, bali pia tuweze kujua katika jopo kazi hili, je, katika TOR yao ama nafasi yao ya mtiririko wa kazi ama jukumu waliopewa, je, wameweza kutekeleza kwa asilimia ngapi? Je, katika utekelezaji wao wamekuwa na nafasi ya kupata support kamilifu? Wamepata nguvu kutokana kwa serikali, wameweza kusaidiwa kupata rasilimali kuweza kusukuma mchakato mzima kikamilifu, ama kuna changamoto? Tupenda kuelewa kiundani ni yapi ambayo zaidi ya ripoti hii wameweza kufanikisha kufikia sasa. Pia vile vile ni changamoto gani wameweza kuzipata, ndiposa ili tuweze kuwa na nafasi ya kuweza kutathmini vitu tunaweza kuwasaidia kama washikadau, tunaweza kuongeza nguvu zetu kuweza kusongesha mbele ya gurudumu hili. Kwa hivyo tunapokea kwa mikono miwili zoezi hili, lakini tunapenda kuwe na uadilifu, kuwe na uwazi, kuwe na maswala ambayo yataweza kusaidia wasanii wahusike kikamilifu. Hii ni nafasi na ni fursa ambayo hatupaswi kuipoteza kama wasanii, kama washikadau katika gatuzi la Mombasa, kuona kwamba jambo limekuwa la saha na yenye uwezo. Pia vile vile kwa mbali, ijapokuwa kesho tutakuwa tunafika pale kupeana pia memorandum yetu kama shirika kupitia wasanii tuliokuwa nao katika anga zetu. Pia vile vile tumeweza kunukuu kwamba ni muhimu sana ile ripoti iwe itakamilisha implementation matrix. Ripoti hii iwe na matukio ambayo wataweza kutupatia nafasi ya kuweza kutekeleza. Pia vile vile hiyo responsibility, ni nani ambaye atapewa jukumu? Atapewa jukumu la kuhakikisha kwamba yale yaliyokuwa proposed katika ripoti ile yanaenda kufanyika. Pia vile vile lazima tukuwe na financial breakdown, bajeti ya kuweza kuwezesha. Hatuwezi mambo kama haya kufanikiwa ikiwa bajeti haijawekwa pale. Pia vile vile swala zima la sera. Kwa hivyo tunakaribisha wananchi wote tuweze kujitokeza. Tunasema kwamba viongozi hawa katika jopo kazi hili ni watu ambao tumewajua, tunawaelewa, wana uwezo wa tajiriba. Na mimi ningependa kuelewa zaidi kwa sababu nina uhakika iwapo wamepata support ya kutosha, basi bila shaka tunaenda kupata mabadiliko katika gatuzi yetu ya Mombasa kuhusiana na masuala ya wasanii, ubunifu na maendeleo. Tukutane Swahili Port Hub.